Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Waziri wa Madini ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde ameiagiza wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kuhakikisha wanakamilisha ujenzi wa daraja linalounganisha mawasiliano ya barabara ya Ng'ong'ona kwenda Dodoma mjini kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM na hospitali ya Benjamin Mkapa lililopo katika kata ya Ng'ong'ona jijini Dodoma. Mavunde ametoa maagizo hayo wakati wa ziara yake ya kukagua miundombinu ya ujenzi wa daraja hilo, ambapo kukamilika kwa daraja hilo kutawezesha shughuli za uchumi na wepesi wa wajawazito na wagonjwa kufika hospitalini.
Fursa hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali nzima ya awamu ya sita kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya madaraja, vivuko na barabara katika jimbo la Dodoma mjini. Hapa tulipo ni kata ya Ng'ong'ona ambayo inapakana na taasisi mbili kubwa, hospitali ya Benjamin Mkapa na Chuo Kikuu cha Dodoma, na upande wa kulia wako wananchi wengi ambao wanaishi katika eneo hili. Kipindi cha masika eneo hili limekuwa lina changamoto kubwa sana la kupelekea watu wengi kushindwa kuvuka kwa urahisi kwa sababu maji yanayopita hapa huwa ni mengi sana. Serikali ilisikia kilio chetu kupitia utaratibu ambao TARURA umeweka wa ujenzi wa vivuko na kupitia katika yale mahitaji ambayo wabunge tulikuwa tukiwasilisha, basi tulitengewa fedha ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha ujenzi wa kivuko hichi ili wananchi waweze kupita pasipo na changamoto yoyote. Kwa hiyo ninao furaha kubwa kusema kwamba kazi hii imekwisha kuanza na imefika asilimia nyingi tu kabla ya kumalizwa kwake. Kwa hiyo tunawashukuru wote waliofanikisha kazi hii, Mheshimiwa Diwani kwa usimamizi na timu nzima ya wataalamu kutoka TARURA. Tulipobakiza hapa ni padogo, kwa naendelea kuwasisitiza ndugu zangu wa TARURA kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika kwa wakati ili tuondolee adha wananchi wetu waweze kupita katika eneo hili pasipo na changamoto yoyote. Hapo awali wako baadhi ya watu ambao washapoteza maisha katika eneo hili kwa kusombwa na maji. Kwa tunaamini kwamba kivuko hichi kitakuwa ni mkombozi na kitasaidia kuunganisha na kuleta mawasiliano kati ya taasisi hizi mbili nilizosema pamoja na wananchi ambao wanakaa katika kata ya Ng'ong'ona. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi wake tutahakikisha kwamba tunasimamia vizuri ili mwisho wa siku kazi hii ikamilike kwa wakati.
Holiday Loti, ni diwani wa kata ya Ng'ong'ona, halmashauri ya jiji la Dodoma. Kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi kiasi cha milioni 110 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili ambalo linaenda kuwapunguzia adha wananchi wetu wa kata ya Ng'ong'ona, lakini mtaa huu wa Ng'ong'ona. Kiukweli kabla ya ujenzi wa daraja hili wananchi walikuwa wanapata tabu sana ya kupita kipindi cha masika, kwa sababu maji yalikuwa yanajaa na wananchi wanashindwa kupita kabisa. Ukizingatia upande wa pili tunapakana na Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini upande wa pili huo huo tunapakana na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wagonjwa, wanachuo walikuwa wanashindwa kupita, lakini wananchi pia walikuwa wanashindwa kupita kipindi cha masika. Lakini kama itoshi, daraja hili litaenda kupunguza pia maafa ambayo yamewahi kutokea hapa. Kuna wananchi wenzetu wamewahi kupelekwa na korongo hili. Kwa hiyo tunaamini kabisa likienda kukamilika daraja hili litatusaidia sana kutufungua upande wa pili wa jamii pamoja na upande huu ambao kuna wafanyabiashara, lakini kuna taasisi kubwa. Lakini pia kipekee nimpongeze na kumshukuru sana mbunge wetu wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, kwani yeye amejitahidi sana kutafutia mfadhili ambaye yeye anachangia 70% ya ujenzi wa gharama wa daraja hili, lakini 30% ambayo wanachangia taasisi yetu ya TARURA. Lakini kipekee sana niwashukuru pia wananchi kwa ajili ya ushirikiano, kwa sababu wametoa ushirikiano mkubwa sana kuanzia kwenye kukusanya mawe, lakini pamoja na sapoti zingine kubwa sana ambazo zimeweza kufanikisha daraja ili liweze kufikia hapa. Kikubwa na wito wangu sasa, mkandarasi aweze kujitahidi amalizie daraja hili ili liweze kuwanufaisha wananchi wetu.
Kwa jina naitwa Lameki Stefano Samaga ni mwenyekiti wa vijana tawi la Ng'ong'ona. Mazingira haya hapa ndio mimi mwenyekiti wa vijana tawi la Ng'ong'ona. Nashukuru sana kwa ujio kwanza wa mheshimiwa mbunge wetu, pia waziri wa madini. Nashukuru sana. Pia nashukuru sana kwa mradi huu ambao tayari umeshaanza, nategemea kufanya nini? Kuisha. Hali ya mara ya kwanza kulikuwa na daraja tulikuwa tunapita kwa miguu, daraja la mbao. Awali ya yote ilikuwa daraja la mbao, pia tulikuwa tunaruka maji mara ya kwanza kabisa. Ndio baadaye ikaja kujengwa daraja la mbao, tukawa tunapita kwa miguu kwa daraja la nini? La mbao. Kwa sasa tayari mradi ulishaanza wa daraja ili la kupita magari nini watu.
Changamoto mliokuwa mnaipata sasa kipindi hiki.
Changamoto, mvua ikianza kunyesha, changamoto ilikuwa ni kubeba mwanafunzi kama wanafunzi, hasa wanafunzi, kwa sababu wale si ndio waoga wa kukanyaga maji. Anatoa jelo, unamvusha, anaenda ng'ambo. Anatoa jelo, unamvusha, anaenda ng'ambo. Ndio changamoto ilikuwepo.
Wito wote.
Wito wote kwa serikali, zaidi ya yote tunaomba mradi uishe kwa wakati kabla masika haijaisha, na mradi umefanya nini? Umeshaisha.
Asante sana.
Majina mimi naitwa Grace Chilengo. Moto cha maji tu navuka maji kwa shida. Kama mfano wa ile kijana alivyosema, ukija hapa kama hakuna wakuvusha, yani utashinda huko mpaka uvushwe, na unaenda wapi sasa? Unavushwa. Watu walikuwa wanapata shida, wanachukuliwa mpaka mapikipiki yanazama humu. Lakini kwa sasa hivi tumeona huu mradi umekuja mzuri, ila sasa tunachoomba waje kwa wakati waumalize watu. Haya masika mvua inakuja, watafanyaje tena? Na sasa hivi unavyoona wamevuruga namna hii huku, wanapita huku na nani na pikipiki kwa kipindi cha mvua. Sasa watu ndo wanashindwa, ana biashara zake huku au mwanafunzi anaenda shuleni chuoni huko, ndo wana shida sana zaidi.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.